Habari na karibu Darasa Mtandaoni. Mwalimu wako ni mimi Lois, na mada ya leo ni tofauti kati ya mmiliki wa biashara ndogo na mjasiriamali. Tuanze basi darasa hili kwa kuwatazama watu wanne, tukianza na Fatma ambaye anamiliki mgahawa pale Mbeya, Soko Matola, ambako anaanza siku yake kwa kukusanya malighafi kama nyanya, vitunguu, karoti, hoho, mkaa, mafuta na vitu vingine ili kuvigeuza kuwa chakula ambacho mwisho wa siku anaenda kuwauzia wateja wake ndani ya mgahawa na hata wafanyabiashara ambao wamemzunguka. Mwisho wa siku anakusanya hela ambayo inatumika kuwalipa wahudumu wa kwenye mgahawa wake pamoja na kuwalipa wazabuni ambao walimletea malighafi asubuhi ya siku husika. Akiba inayobaki anaihifadhi kwa ajili ya siku ambazo sio. Je, Fatma, kwa maoni yako ni mmiliki wa biashara ndogo au ni mjasiriamali? Niandikie basi kwenye comment section nijue nini maoni yako. Kutoka Mbeya tunaelekea Mwanza ambako tunakutana na Anthony. Anthony yeye anafanya biashara ya kuuza urembo, vitu kama bangili, hereni, mikufu, pete na urembo mwingine ambao wanafunzi wanaupenda. Anaifanya biashara yake pale Nyegezi na alianza biashara kwa kusambaza urembo wake kwa wanafunzi mabwenini na wale wanaoishi nje ya chuo. Baadaye aliamua kufungua duka pale Nyegezi, akafungua lingine njia panda ya Bwiru na sasa ana duka pale mjini Mwanza. Tofauti na zamani, sasa hivi anaenda kuchukua bidhaa zake kutoka Dubai na China na kuwauzia wateja wake. Anthony ni mmiliki wa biashara ndogo au mjasiriamali? Tuelekee sasa jijini Dar es Salaam ambako tunakutana na Stella ambaye kutokana na changamoto ya maji pale Bunyokwa, Dar es Salaam, akaamua kujenga miundombinu inayomwezesha kusambaza maji kwenye majumba ya majirani zake na yakatoka kabisa bombani. Mwisho wa mwezi huwa anakusanya hela inayotokana na mauzo hayo na anatumia hela hiyo kulipa bili za maji na kurekebisha mifumo ya mabomba yake. Je, Stella ni mmiliki wa biashara ndogo au ni mjasiriamali? Hatimaye tunaelekea jijini Arusha pale Clock Tower ambako tunakutana na Athmani au Bonge kama anavyojulikana. Yeye tokea anakuwa amemkuta baba yake akiwa anashona viatu pale Clock Tower, anarekebisha, anapaka rangi, anaweka soli mpya na kadhalika. Ndiyo biashara ambayo imemwezesha kusoma na imemwezesha kuishi yeye na familia yake. Lakini siku za hivi karibuni baba amekuwa anaumwa na kwa sababu ya kuumwa kwake ameshindwa kuendeleza ile biashara ambayo alikuwa anaifanya. Hivyo Athmani akaamua kuirithi biashara hiyo na kuiendeleza. Kwenye biashara hiyo ana zulia la plastiki ambako juu yake ameweka benchi pamoja na kabati ambalo linahifadhi rangi na sindano pamoja na nyuzi na vitendea kazi vingine ambavyo anavihitaji kwa ajili ya biashara husika. Biashara hii haimletei hela nyingi, lakini angalau anajikeep busy, lakini pia halali njaa. Kwa maoni yako, unafikiri Athmani ni mmiliki wa biashara ndogo au ni mjasiriamali? Kukumbushana tu, leo hii tumekutana na watu wanne kutoka mikoa minne tofauti, wote wakiwa wanaendesha biashara. Tulianzia safari yetu jijini Mbeya pale Soko Matola ambako tulikutana na Fatma anayemiliki mgahawa na kuwauzia watu wateja pamoja na wafanyabiashara pale Mbeya. Tulipotoka kutoka kwa Fatma tukaondoka moja kwa moja mpaka Mwanza ambako tulikutana na Anthony ambaye anasambaza urembo kwa wanafunzi na sasa anamiliki maduka matatu jijini Mwanza. Kutoka kwa Anthony tulienda mpaka jijini Dar es Salaam ambako tulikutana na Stella pale Bunyokwa ambaye yeye ametengeneza miundombinu inayomwezesha kuuza maji kwa majirani ambao wamemzunguka. Na mwisho kabisa tulielekea pale jijini Arusha ambako tulikutana na Bonge au Athmani ambaye yeye amerithi biashara ya kushona viatu kutoka kwa baba yake. Kati ya hao wanne, nani ni mmiliki wa biashara ndogo na nani ni mjasiriamali? Hiyo ndio homework ya leo. Basi usikose kujiunga nasi tena wiki ijayo Darasa Mtandaoni. Leo ulikuwa nami mwalimu wako Lois. Mada ilikuwa ni tofauti ya mmiliki wa biashara ndogo na mjasiriamali. Usiache kusubscribe na kushare video hii ili kuongeza idadi ya wanafunzi. Hadi wiki ijayo, naomba nikwambie auf Wiedersehen, ambayo ni kwa heri ya kuonana kwa lugha ya Kijerumani. Endelea kusubscribe na kuungana nasi.